Naenda kuona ile shule ya msingi kule Ligoma, gharimu milioni 513. Kwenda kuona maendeleo ya kazi inayofanywa pale hospitali ya wilaya, ujenzi wa jengo la OPD, jengo la maabara na jengo mengine inagharimu karibu milioni 900. Na sasa tumekuja hapa kuona ujenzi wa madarasa na mabweni unaogharimu karibu milioni 366. Kwa hiyo ni miradi mikubwa, lakini kikubwa sisi tumeona tunakwenda vizuri. Hii miradi ni ya kwetu. Hizi fedha zimeletwa na Mheshimiwa Rais, sio kwamba ana pesa nyingi, lakini kila siku akilala kuamka anawafikiria Watanzania wenzake, namna gani tutajiondoa kwenye jambo hili la kuwa na shule zisizofaa, mabweni dhaifu. Na ndio maana analeta fedha nyingi ili tupate mabweni bora, madarasa bora na majengo mengine mengi. Sisi tulioko huku chini, wasaidizi wake, lazima tumsaidie kwanza kwa kusimamia, na katika kusimamia lazima uone yale mapungufu. Kwa hiyo ninaomba tuwe makini, lakini ukiangalia namna ambavyo majengo yamejengwa, karibu miradi yote tuliyopita leo ni mazuri na yana viwango na yana ubora kulingana na thamani ya fedha. Hilo tunawapongezeni sana. Sisi kazi yetu ni kuangalia, na kweli ukiona pabovu nisingevumilia, ningesema hapa hapana, lakini leo kwa kweli nimeona hii miradi mnaitendea haki. Na ukiona miradi imekuwa bora, maanake kuna ufuatiliaji. Sisi Mama Samia hatumdai, ila sisi anatudai.
Lakini sisi tunapotekeleza maono ya Mheshimiwa Rais tunahitaji mtu mwingine kuja kutukagua na kutukosoa. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, yale yote ambayo umeyaona na zile pongezi zote ulizotupa mimi pamoja na wenzangu serikalini, sio kama zinatufanya sasa twende tukalale usingizi, la hasha, ni kwenda kutia bidii zaidi ili Mheshimiwa Rais anapokuwa nyinyi mnampelekea taarifa kama hizi, tuwe tayari kupokea miradi mingine zaidi na zaidi.
Nimshukuru Rais wetu alivyokuwa msikivu kwa kutuletea miradi mingi, kwa mfano hii, lakini kwenye kata hii nao kuna shule nyingine ya COVID ya msingi na imepata usajili, na juzijuzi tena tumepata pesa kwa ajili ya kukamilisha. Kwa hiyo tunamshukuru sana kwa sababu wenzetu hao wana bahati wamepata shule mbili kwa muda wa miaka 2. Tunawashukuru sana. Lakini tunashukuru kwa miradi yote iliyotekelezwa kwenye kata hii pamoja na miradi ya barabara. Barabara hizi zilikuwa hazipitiki kwa miaka ya nyuma.